Ametimiza agano la Mwenyezi Mungu na leo amefunga ndoa. Unajisikiaje siku ya leo?
Najisikia furaha sana.
Lakini pia una neno gani la kumwambia bwana harusi wa leo ambaye ni mtoto wako wa kwanza?
Nimeshamwambia maneno mengi sana sana.
Lakini pia nimeona uwepo wa watu wa Sofia wamejitokeza sana kukusapoti. Sherehe ya nyumbani ilikuwa ni kubwa sana. Unafikiri ni kwa nini watu walikuwa wengi?
Wamekuwa wengi kulingana na ushirikiano ninaowapa na mimi mwenyewe.
Ubarikiwe mama yangu.
Tubarikiwe wote.
Haya, una neno gani la kuambia wadogo zake na bwana harusi?
Yaani naomba na wao wamfuate jinsi alivyo, aweze kutuheshimisha kama alivyotuheshimisha yeye.
Asante mama yangu.
Ubarikiwe.
Haya, okay. Ukichanganyia na hiyo kuku, niambie siku ya leo umeipokeaje?
Yaani nimeipokea kwa furaha, maana nimekuwa ni siku ya tofauti kwenye familia yetu. Tulikuwa tunaitegemea sana hii siku ije itokee.
Okay.
Kwa hiyo tunamshukuru Mungu sana, amejibu maombi.
Ukipewa nafasi ya kumwambia neno moja tu bibi harusi wa leo, ungependa mwambie nini?
Ningemwambia tunampenda, tunamkaribisha kwenye familia yetu, awe na amani.
Amina, ubarikiwe.
Amina.
Basi nakutakia chakula chema.
Amina.
Amina. Ha?
Nawashukuru sana, nawapenda pia kwa kuweza kufanikisha sherehe yetu ya leo tuliyoisubiria kwa hamu sana. Tunamshukuru Mungu, tunamuinulia mikono, sifa na utukufu tunamrudishia yeye.
Mimi nimeshangaa, yani watu wanakupenda kwa kiasi gani mpaka wamejitokeza kiasi hiki. Wewe unawaambia neno gani?
Ni kulingana na jinsi ilivyo, na mimi huwa najitolea kwa wenzangu. Kwa hiyo na pia ni upendo wa watu. Bwana.
Lakini leo unamwambia nini kijana wako wa kwanza?
Leo nampa hongera sana kwa mambo haya makubwa ambayo yamefanyika kwa mapenzi ya Mungu. Nasema hongera sana, Mungu ambariki na amjali apate familia na yeye kama hivi nilivyo mimi.
Yeye ni mwanangu, nampa usia akakae vizuri na mpenzi wake.
Namwombea kwa Mungu apate maisha yenye baraka.
Wifi je?
Hata yeye pia azidi kumuonesha upendo kakaangu.
Haya, asante sana. Kila kizuri kimegharamiwa, na unapomwona mtu yeyote ametimiza malengo yake, maana yake kuna vitu amepitia na kuna watu amemfundisha. Usikubali kutokupokea mafunzo, ukubali kufunzwa ili utimize malengo. Habari yako?
Nzuri. Majina naitwa Nifa Music. Bibi harusi ni mamangu mdogo. Mimi ni mtoto wa dada yake.
Okay.
Yeah.
Ninyi mmetokea wapi?
Sisi ni hapa hapa Kasulu ila makazi ni Songea.
Ndoa ya leo umeionaje haraka haraka?
Nimeifurahia, ilikuwa ni ya tofauti. Yeah, nimeifurahia kwa sababu ni harusi ya kwanza kushiriki mkoa huu Kigoma.
Umeonaje kuku za Kigoma leo, chicken vipi?
Ziko vizuri sana yani.
Very delicious. Hongera sana kwa kupendeza. Leo umedamshi.
Nashukuru.
Kati ya wale 10 ambao wamedamshi ukumbini na wewe umo.
Nashukuru.
Basi ni familia upande wa bibi harusi ambao ni wenyeji sana wa Songea na wameweza kufika hapa siku ya leo. Basi kama kawaida ukiwa na kadi unapata chakula siku ya leo, usiku wa Antony.
Ndiyo.
Siku ya leo unaizungumziaje?
Siku ya leo imekuwa ni siku yenye furaha kwangu, ila ni siku ambayo naona Mungu alikuwa ameikusudia kwa muda mrefu. Kama ukisoma kitabu cha Mhubiri 3:1 nasema kila jambo lina wakati wake na majira yake. Maana hisi haya yalikuwa ndio majira sahihi ya Bwana kwa ajili ya jambo hili. Kwa maana I'm so happy kuenjoy leo, siku ya leo kufunga ndoa na Bibi Edita hapo, mrembo wangu, mama mchungaji mtarajiwa. Mungu ni mwema.
Safi sana.
Ndiyo.
Na una neno gani la kumwambia muhasibu ambaye ni kijana ambaye ni mdogo wako sasa umemwacha nyumbani?
Kikubwa ambacho ni cha msingi tu ni kutulia. Upo wakati na yapo majira kwa kila jambo. Kwa maana hatulazimishi wakati, ila wakati wa Bwana unapofika mtu anafanya, na wakati wa Bwana ndio wakati sahihi. Wakati wa Bwana ndio wakati sahihi sana.
Katika usia pale nimesikiliza juu juu kidogo, nimepata neno moja tu, amesema kwamba mkazae mapacha mapacha wa kiume na wa kike, watawale meza yenu. Unawaambia nini wazazi wako na ndugu jamaa na marafiki ambao wamejitokeza katika sherehe hii kukusapoti wewe?
Mi sina cha kusema zaidi ya shukrani tu. Mungu aendelee kuwainua, aendelee kuwapa miaka mingi waishi duniani.
Mtazamaji wa Wajina TV, maneno mengi yanakausha kinywa, mate siku hizi yanauzwa. Basi huyu alikuwa ni best man katika sherehe ya leo, lakini pia alikuwa na mke wake hapo Anamalizia malizia paja la kuku. Mambo yalikuwa safi na salama leo. Ilikuwa ni usiku wa Antony, mambo yakaenda poa kabisa na safi na salama. Mimi neno langu ni moja tu, ni kusihi mtazamaji wa WAJINA TV uweze kusubscribe YouTube channel yako pendwa kabisa inafahamika kwa jina la WAJINA TV.